Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa matembezi ya hisani ya kuchangia mfuko wa saratani ya matiti, ambapo ameomba vyombo vya habari kusaidia kuelimisha jamii mambo mbalimbali yanayohusiana na saratani ya matiti.
Ombi langu kwa hasa vyombo vya habari ni lazima huu ujumbe uwafikie wananchi wa vijijini, kwa redio, kwa televisheni, kwa magazeti. Hii ni njia pekee ya kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao wanaishi vijijini watafaidika na matibabu sahihi, ama watafaidika kupata kwa ushauri wa jinsi gani waishi maisha yao hata kabla hawajaathirika na saratani ya matiti.
Aidha, mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Mengi amewataka Watanzania kwa kadri ya uwezo wao kuchangia asasi ya saratani ya matiti katika mipango yao ya kukabiliana na tatizo hili hapa nchini.
Kwa wale ambao wana uwezo, na kuwa na uwezo sio kuwa na uwezo mamilioni. Kile ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki nacho, ile baraka ya kuwa na uwezo wa aina fulani, tumia ile sehemu ile baraka usaidie wenzetu ambao wana tatizo la saratani ya matiti. Sio kwa mamilioni, sio kwa maelfu, hata shilingi 100 mchango wako utasaidia, hata shilingi 50 itasaidia. Mreko pamoja tuweze kupata fedha za kusaidia wenzetu. Na ningeomba muone kwamba baraka, unapata baraka sio kwa ajili yako tu, tumia sehemu ya baraka kusaidia wenzako. Kwa na imani kwamba wenzetu ambao wako hapa na ambao hawako hapa watamuunga Angela mkono kutafuta fedha za kusaidia hii asasi.
Mkurugenzi mtendaji wa asasi ya saratani ya matiti Bi Angela Kuzilwa ameeleza madhumuni ya matembezi hayo ambayo yalihusisha wadau mbalimbali, wafadhili na wanawake mashujaa.
Madhumuni ya matembezi haya ni kupata fedha kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii yetu ya Tanzania, na ikilenga zaidi vijijini, kutoa msaada kwa wale wanawake wote waliogundulika na saratani ya matiti kwa kuwapatia matiti ambayo ni muhimu kwa mwanamke aliyefanyiwa upasuaji. Titi moja ambayo sisi tunatumia ni kama shilingi 350,000 moja. Inapowezekana tunatoa pia fedha za kununulia dawa.
Ni mimi niko hapa kama mhamasishaji na kama mwenzenu, kwa sababu wote tumetembea, si wote ambao ni wahanga au ni mashujaa wa breast cancer, lakini wengi tuliotembea leo hii ni kwa sababu tumeguswa na tumeona umuhimu wa kuunga mkono jitihada za kusaidia upimaji wa mapema, kusaidia matibabu na kusaidia katika kuokoa maisha ya kina mama na wanawake kwa ujumla. Kwa hiyo tuko pamoja wahanga wenzangu, kwa sababu sisi wote, hasa kwa wanawake, sisi wote tuna matiti, si ndio? Kwa hiyo sisi pia ni wahanga.
Baadhi ya washiriki ambao ni miongoni mwa wanawake mashujaa waliowahi kuugua ugonjwa wa saratani ya matiti wameonyesha furaha yao hasa baada ya asasi hiyo kufanikiwa kupata shilingi milioni 100 katika matembezi hayo, huku wakiomba wanawake kote nchini kujitokeza na kufika katika vituo vya afya kwa uchunguzi pindi wanapogundua dalili ya saratani ya matiti.
Na nawashauri wenzetu ambao wako huko majumbani ambao wanaumwa huo ugonjwa wawahi kufika hospitalini na kupimwa, wasio wanaogopa. Kama sisi wanavyotuona tumekuja hospitalini, tulipimwa tukaonekana tuna ugonjwa huu, baadaye tukafanyiwa maoperation ya maziwa, matiti, na mpaka sasa hivi tuko salama.
Wanawake mashujaa wa saratani ya matiti kabla ya matembezi hayo kwanza waliokumbuka wahanga wote waliopoteza maisha kutokana na ugonjwa huo kwa kutupa maputo angani. Kutoka hospitali ya saratani ya Ocean Road jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.